Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mwendelezo wa kipindi cha Nguvu ya Maombi Jumatatu hii. Nikukumbushe baadhi ya mambo ambayo yananisaidia mimi na yatakusaidia wewe kwenye maisha yako ya kiroho. Tunao mada inayosema habari nzima, kupigana na roho za mashetani. Roho za mashetani. Neno roho kwa Kiebrania wanaita ni lauch. Lauch ni nguvu isiyoonekana. Ni nguvu isiyoonekana. Kwa mtazamo mwingine roho ni pumzi, lakini hapa tunatazama kama nguvu isiyoonekana. Ambapo sikiza kwa ufupi hapa. Kupigana na roho za mashetani ni kule ambako Yesu ilisababisha apate ushindi. Sikiliza, ushindi wa Yesu haukuwa ushindi wa kimwili. Nikumbushie hapa, kuna saa kwa macho ya kimwili Yesu alikuwa anaonekana ameshindwa kwa mitazamo ya kimwili, lakini yeye alikuwa anajua Baba amenitia nguvu, nimeshinda. Na ndio maana hata mauti kwa wote ambao walikuwa wanaangalia pambano hili, akiwa pale msalabani, anateswa pale, anateswa pale, watu walikuwa wanakiri ya kwamba huyu tayari ameshashindwa. Kumbe ana fight ndani ya moyo, ana fight kwenye maisha yake ya kiroho. Kwa nikumbushe hili, ushindi wa Yesu Kristo ulikuwa ni ushindi wa kiroho, na ushindi wako, ushindi wangu lazima uwe ni ushindi wa kiroho. Kwa mantiki gani? Hata juu ya roho ambazo hazionekani. Kuna saa Yesu alikuwa anaona hapa, hili pambano sio la mwili, hili pambano sio la mwili. Sikiliza hapa, sura ni hii ya Tumaini ya Vizazi Vyote, sura ile 47. Ndipo pale ambapo somo hili limejikita pale. Nguvu za giza haziwezi kushinda moyo unaomtegemea Mungu. Maana yake nini? Adui hutumia vitu vikuu vitatu. Moja, anatumia hofu. Mbili, anatumia mashaka. Tatu, anatumia uchovu wa kiroho. Haya ndio mambo ambayo shetani leo kupitia wale mawakala wake, kupitia zile nguvu ambazo tunajifunza hapa, sijui majini, mapepo, mizimu, nini na vingine vyote ambavyo unavifahamu wewe, anatumia kwa mcha Mungu yoyote yule. Ata struggle mno, utapambana mno. Leo mtu wa Mungu hapa atakuletea hofu katika kupambana. Hata kwenye mambo ya kimwili utakuwa na hofu. Unajua kitu chochote kile wewe kinajengeka ndani, huku nje ni rahisi sana. Na ndio maana mwili mara nyingi mwili ni dhaifu, tunakiri hilo, lakini roho iradhi. Mwili huu unapokea kile, ukipokea kitu kile, mwili huu ukishindwa ndani mle, roho ambayo ndio pale ambapo kuna pumzi ya mtu, uchovu wa kiroho, hofu, yaani ukijazwa tu hivi. Na ndio maana nikwambie siri ni hii. Watu wengi leo wanalia kulogwa, lakini hawajalogwa. Watu wengi leo wanaenda kwa waganga na wanaambiwa kabisa wewe umemalizwa, lakini kwa jina la Yesu leo nikufumbue macho, hujamalizwa. Wanaambiwa kabisa milango yako ya mafanikio, biashara yako imefungwa, wewe ucha Mungu achana nao, na wanaacha wengine. Ni uongo kama uongo mwingine. Niukumbushe katika siku ya leo, azimia kumwomba Mungu akusaidie kwa haya. Siku zote mcha Mungu alogwi, lakini anashambuliwa. Hii wiki hii sentensi nitaizungumza sana. Siku zote mcha Mungu alogwi, lakini anashambuliwa. Anashambuliwa kwanza kuanzia kifikra, kimawazo, na kupitia huko shetani anaweza kaonekana mshindi kwako. Nikwambie tu, shetani hajawa mshindi hata siku moja. Hata kwa majaribu yale mlima wa Mizeituni pale Yesu, yote matatu, shetani, Yesu anaonekana wina, shetani anaonekana yuko chini. Wewe ni mshindi. Ni roho zipi ambazo zinakusumbua? Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Mungu akupiganie ukawe mshindi. Baba, katika jina la Yesu, saidia mtoto wako huyu kwenye maisha yake anayopambana. Ushindi ulituahidi, Ushindi ni hakika na ushindi unapatikana kupitia wewe. Ukampatie ushindi mama huyu, ukampatie ushindi kijana huyu, ukampatie ushindi binti huyu, ukampatie ushindi juu ya mapepo, mizimu na nguvu zozote zile zinazomsumbua zisizoonekana, ni kupitia jina lako Yesu. Amen. Bwana akubariki.